Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo utakuwa hujawahi kuzipata sehemu yote ile. So hapa tunadili na update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba kabla hatujaenda mbali sana na kabla hatujasema chochote, kwanza tuweze kusema happy birthday Zari the Boss Lady, ambapo tunajua kabisa jana ni siku ambayo Boss Lady ameweza kuzaliwa katika kipande kile pale cha Uganda ambayo ni 256 kama sijakosea, lakini kama nimekosea, kama sio 256 unaweza kunirekebisha, kwa sababu mimi nipo hapa kwa sababu ya kurekebishwa, lakini nipo hapa kukuhakikisha kwamba pia unafurahi, lakini pia na kuburudika, lakini pia na kukuentertain. E bana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na matukio mengi sana katika maisha yao, hasa katika maisha ya kimapenzi. Tunaweza kusema Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amepitia changamoto mbalimbali katika mahusiano na vitu vingi vingi sana ambavyo watu wengi unaweza ukatake easy kwa sababu it is not you, but kama ni wewe lazima utaona kwamba ni kitu gani ambacho hapa namaanisha, lakini kitu gani ambacho hapa najaribu kukuelezea, kwa sababu tumeona ile misukosuko ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuipata baada ya kuachana na mme wake anajulikana kwa jina la nani ule, nishasahau bwana, Senga nani, I forget. So baada ya kuweza kuachana basi na yule mme wake ambaye aliweza kufariki, basi tuliona kabisa aliweza kuingia katika mikono ya DiamondPlatnumz, ambapo watu wengi wakaamini kabisa Zari the Boss Lady kuweza kuachana na mme wake yule pale, basi wangeweza kuweza kutengeneza maisha mazuri, lakini pia angeweza kuoana na DiamondPlatnumz. Watu wengi waliweza kuamini hivyo kwa sababu vitu vilikuwa vinaonekana kabisa, vilikuwa vipo wazi kabisa, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuoana, lakini bana, kilichoweza kuendelea watu hao havijaweza kuhappen vitu ambavyo watu wengi walizania kwamba vitaweza kuhappen, bali kitu kilichotokea ni kila mmoja kuchukua time yake baada ya kuweza kushindwana. So vitu ambavyo vilivyosababisha waweze kuachana, sababu mojawapo ni baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuingia katika penzi la Zari the Boss Lady pamoja na DiamondPlatnumz, ambapo tuliona kabisa Zari the Boss Lady alikuwa hataki kabisa kushare na mtu yoyote DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajiamini ni msichana ambaye ni mzuri, ni msichana ambaye ni tulivu, anaweza kudeti na mtu yoyote ule, bali tu ameamua kumpa maisha yake DiamondPlatnumz kwa sababu ameamua kumpa. Lakini DiamondPlatnumz kama vile akaonekana kukata waya kwa Zari the Boss Lady, ambacho kitu hiko hapo kilikuwa ni kibaya sana. Na Zari the Boss Lady hakuweza kukubali, akaona bana we, isiwe shida, wacha mimi ni move on na maisha yangu, na ndio Zari the Boss Lady akaamua ku move on na maisha yake, akaendelea kufanya maisha yake. So watu wengi waliongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo ambayo iliweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na DiamondPlatnumz. By the way, lakini at the end of the day mambo yote yaliweza kuisha kwa sababu kila kitu lazima kikwishe, kwa sababu tunajua siku zote bana haya mambo yanakuaga, lakini at the end of the day hakunaga vitu ambavyo vitaweza kuishi milele, bali kila kitu kinakuaga na mwisho. So kila kitu lazima kiwe na mwisho, na kila kitu kikishakuwa na mwisho tunajua kabisa at the end of the day, kila mmoja ataweza kupata kile ambacho unaweza kustahiki. Lakini baadaye bwana, baada ya mwanamama mjasiriamali na mzazi mwenza wa DiamondPlatnumz, hapo namzungumzia Zari the Boss Lady, aliwatusi sana watu, aliweza kuongelea vibaya, lakini wakati ule ule pia serikali ikaweza kuchunguza jambo hilo, na ilisema kwamba inachunguza jambo hilo, ambapo bana viongozi mbalimbali yao wanamesema taratibu zikifanyika huenda mwanamama huyo akachukuliwa hatua za kinidhamu. Ndivyo ilivyokuwa wakati ule Zari the Boss Lady alivyoweza kuongea maneno mengi sana, lakini mtu huyu hapa aliweza kusema samahani, nimezaa vitoto vyenye mmezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, havijiamini, haviwezi kuongea, yani vimekuwa kama vindondocha. E bana, hao maneno tu ambao kama ulikuwa hujawahi kuyasikiaga ni maneno ambayo aliongeaga Zari the Boss Lady, ambao maneno haya hapa yaliweza kuwaumiza wabongo wengi sana, na wabongo wengi sana wakaweza kumchukia sana Zari the Boss Lady kutokana na maneno haya hapa, kwa sababu waliamini kabisa Zari the Boss Lady ni moja kati ya mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye ni understanding, mtu ambaye asingeweza kufanya vitu kama hivyo, lakini Zari the Boss Lady aliweza kufanya. Na hiyo ni sehemu ya maneno kwenye hotuba ya Zari the Boss Lady ambayo aliweza kuongea takriban saa moja na kuwachamba Tanzania wanaofuatilia maisha yake. So bana, kitu hicho hapo kiliweza kutoa mambo mengi sana, lakini pia kauli hizo na nyingine nyingi zenye lengo la kuwatusi wa Tanzania zilisababisha baadhi ya watu kuja juu kwa kudai amewatukania watoto wao, ambapo kuna mtu aliweza kusema sisi kama Watanzania tunatoa malalamiko yetu kama wananchi, haijalishi tupo nchini au hatupo. Hivi serikali inaona hii dharau aliyoifanya mwanamke wa Diamond, ambapo aliendelea kusema kuidhalilisha nchi yetu, kudhalilisha watoto wetu, hata kama alikuwa anatukanwa na baadhi ya watu, lakini sio Watanzania wote waliomtukana hadi kuita watoto wetu mandondocha. Hawa wengine waliendelea kusema kwamba ina maana ni watoto wetu wote, alafu anaiita Tanzania ni shimo la umasikini. Kwa nini serikali isimpe onyo kwa kutokanyaga Tanzania mpaka atakapojirekebisha na kutuomba msamaha wa Tanzania wote? Lakini mwingine aliweza kusema kwamba haiwezekani aidharau nchi yetu halafu aendelee kuja na kufanya kazi kwenye nchi aliyoita ina watu mandondocha. Aliandika Anifala Hamadi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kufuatia malalamiko na kelele nyingi kuwa Zari amewakosea heshima wa Bongo. Lakini bana, vitu kama hivyo hapo huwa vinatokeaga sana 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 kipindi tofauti tofauti, kwa sababu tunajua kabisa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hapendagi kabisa yani ile kufuatiliwa maisha yake na mtu, lakini pia hataki kabisa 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 yeye kama yeye aweze kukontroliwa na mtu, na ndio maana tunamuonaga Zari the Boss Lady ni mkali sana na hapendagi masiala kabisa na watu. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba usisahau kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.